Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa EZTV, karibu katika kipindi chetu cha Jabal Hira. Leo mada yetu studio itakuwa ni wajibu wa jamii katika suala la elimu. Naikuendeshea kipindi hichi naitwa Makame Salim, na studioni tunaye mgeni wetu ambaye tulikuwa naye katika kipindi kilichopita. Nikukumbushe mpenzi mtazamaji kuwa kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusiana na Jabal Hira. Kwa nini inaitwa Jabal Hira? Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam ilibidi lazima apelekwe katika Jabal Hira, ambapo wahi ndo uliposhuka na elimu ndo akaanza kupewa katika jabal lile la Hira. Lakini pia tulifahamu kwa umuhimu wa elimu katika Uislamu. Leo tunaendelea tena na studioni niko na Shekhe Abdu Simba Hamisi. Yeye ni mkuu wa divisheni ya utatuzi wa migogoro katika idara ya fatwa kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Sheikh Abdu, tuanze na mada yetu kwa kuangalia wajibu wa jamii katika suala la elimu. Karibu Sheikh Abdu.
Asante sana. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine na ushukuru uongozi wa AZTV kwa kunipa fursa tena ya kuja kuzungumza juu ya masuala ya elimu ili kutoa faida katika jamii yetu. Naam.
Haya, tuanze mada yetu kwa kuangalia tunapozungumza Sheikh Abdu wajibu, watazamaji pamoja na wasikilizaji wetu wangependa kufahamu nini maana ya wajibu tunapohusisha na swala la elimu. Wajibu kama wajibu, nini maana ya wajibu?
Asante sana. Ukweli mada yetu ya leo kama walivyotangulia kusema ni wajibu wa jamii katika suala la elimu. Wajibu wa jamii. Na tukizungumza wajibu ina maana ya tendo au vitendo ambavyo mtu analazimika kuvifanya kwa mujibu wa sheria, na kuto kuvifanya inakuwa anakwenda kinyume na sheria. Kwa hivyo tukizungumza wajibu ni masuala ya lazima ambayo mtu anawajibika kuyatekeleza ikiwa ya kutekeleza, au analazimika kuto kuyatekeleza ikiwa si ya kuyatekeleza kwa mujibu wa mwongozo wa sheria. Na tukizungumza juu wajibu wa jamii katika elimu ni swala pana, kwa sababu swala la elimu linaingiza watu wote katika jamii. Kwa hivyo ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyoanza kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati, inawaingiza watu, kila mmoja ni mchunga, ana dhamana katika jamii na kila mmoja ataulizwa juu ya dhamana yake. Suala la elimu linatuingiza sote katika jamii. Kama huna mtoto wako anasoma, basi kuna ndugu yako. Kama huna ndugu yako, kuna jirani yako. Kwa hivyo ni suala ambalo ni muhimu. Na kama tulivyosema, suala la elimu katika Uislamu ni suala la lazima. Talabul ilmi faridhatan ala kulli muslimin wa muslima. Kutafuta elimu ni swala la lazima. Kwa hivyo ikiwa swala hili ni la lazima na watu wote wanawajibika, nini jukumu la kila mtu? Hapa ndo tunapokuja kwamba wajibu wa jamii katika suala la elimu. Na tukizungumzia wajibu wa elimu katika jamii, kuna ngazi tofauti. Kuna wajibu unaomhusu mzee au mlezi, na vile vile kuna wajibu unaomhusu mwalimu kama yeye ndio msimamizi wa sekta hii, na vile vile kuna wajibu unaowahusu wanajamii wenyewe, kiacha walimu na walezi, na vile vile kuna wajibu unaohusiana na wale wanafunzi wenyewe wanaopewa hii elimu, na vile vile kuna wajibu unaohusiana na serikali ambao ndio wasimamizi wa masuala yote ya nchi na ya kijamii. Tukianza katika upande wa wazee, wajibu wa wazee katika suala la elimu au kuhakikisha masuala yanayohusiana na elimu yanasimamiwa vizuri, na yeye kama mzee au mlezi mchango wake unakuwa ni wa moja kwa moja. Ndugu watazamaji na wasikilizaji, Tukianza kwamba katika sekta ya elimu, mzee au mlezi ndio mkuta ndio mtu wa mwanzo kabisa ambaye yeye ndo anakaa na huyu mtoto au mwanafunzi.
Mtoto au mwanafunzi.
Kila mtu ana kwao, ushafahamu? Kwa hivyo hawa wazee hawa walezi wanatakiwa kujenga mazingira mazingira kwa lugha siku hizi mazingira rafiki ambayo yatasaidia kwamba lile suala au ile process ya elimu kwa yule kijana wake au yule mwanafunzi wake iwe inakwenda vizuri. Na vipi utajenga? Ni kwamba yule mzee au yule mlezi aweze kuweka mambo yote ambayo yatarahisisha kwa mtoto wake kupata elimu. Hili ni jukumu lake, kama kuhakikisha kwamba vifaa vinavyohusiana na elimu anavipata, labda vitabu, vile vile uniform, viatu, ni vitu ambavyo kalamu za kuandikia, ushafahamu. Na vile vile yeye ndiye anayehusika kumuongoza kijana wake wapi atakwenda kupata elimu ile ambayo itakayomsaidia. Kwa hivyo jukumu la mwanzo kabisa la mzee ni kuhakikisha kwamba yule kijana wake anamwekea mazingira mazuri ambayo yatasaidia katika kupata elimu. Huu ni kwa upande wa wazee. Na wajibu huu wa mzee hautoishia tu kumpeleka mtoto au kijana wake katika swala la kusoma skuli au chuoni au wapi, lakini ahakikishe vile vile anafuatilia maendeleo yake, kujua kwamba ile process ya kusoma inaendelea vizuri. Kufuatilia huku inamaanisha mzee lazima ashirikiane na kule anakompeleka kijana wake. Kuna tatizo kwamba baadhi ya wazee tena akishampeleka mtu madrasa au skuli tena ndo yeye hafuatilii chochote, jukumu lake kama limekwisha. Lakini yeye asili ya suala la kusomesha manake linamhusu mzee.
Sawa sawa.
Wale walimu wanakuwa ni wasaidizi wako. Kwa hivyo wewe unatakiwa ufuatilie maendeleo ya kijana wako. Kama kuna michango midogo midogo au kuna vifaa vinahitajika, kwa sababu hakuna ukamilifu wa kila kitu, unatakiwa mzee utoe msaada wake. Au vile vile kama mzee anaitwa, kwa sababu wakati mwingine inahitajika walimu au walezi wanaitwa na walimu kushirikiana pamoja, kujadiliana juu ya masuala ambayo yataleta manufaa katika kuwaendeleza vijana katika masomo. Tunakuta wazee wengi hawatoi mashirikiano katika swala hili, na hili ni tatizo ambalo linakwamisha hili swala la kijamii. Na sio tatizo tu basi, inakuwa ndio ile sehemu ya kupuuza yale majukumu yetu katika swala la elimu katika jamii. Naam.
Na mpenzi mtazamaji wa EZTV, tumeanza kipindi chetu na mada yetu ya leo ni kukumbushe ni wajibu wa jamii katika swala zima la elimu. Shekhe Abdu Simba ameanza kwa kugusia ngazi ya mwanzo kabisa ambayo ni ngazi ya familia. Ngazi hii inamhusisha mzazi ama mlezi ambaye yeye inawezekana ikawa ni mwalimu wa mwanzo au mwandaaji wa mwanzo wa yule mwanafunzi kabla hajaenda kufundishwa huko ambako anakwenda. Lakini turudi katika ngazi hii ya familia. Tunafahamu kwamba familia inawezekana ikawa ina watoto wa kike na wa kiume, na Uislamu umewapa haki hawa wote ya kupata elimu kwa kusema kama hadithi ile ulivyoanza talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslimatun, alafu ukasoma hadithi nyingine ile kwamba kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Naam. Kullukum. Tayib.
Lakini pia kuna hadithi na kumbuka maalumu inamzungumzia man kana lahu bintun au bintan fa aslaha bainahuma, mpaka mwisho wa ile hadithi kwamba atakayekuwa na binti ama nini. Tunalizungumziaje hili pia, kwa sababu linahusiana na wajibu wa mzazi katika kuwatayarisha vijana kwenye elimu, lakini kuzingatia kwamba akiwa na binti mmoja ama wawili akawafanyia vizuri, ikiwemo kuwapa hili swala la elimu, basi kuna malipo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu amemwandalia mtu huyu.
Asante sana. Ukweli katika suala la elimu katika Uislamu halikumbagua mwanamme wala mwanamke, na tukaona kwamba kutafuta elimu ni faradhi kama kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tulivyoikariri mwanzo.
Sallallahu alaihi wasallam.
ni faradhi kwa Muislamu mwanamume na mwanamke. Kwa hivyo swala la elimu halibagui mtu. Kinachotakikana kwamba zile elimu nyingine kwa wanaume zitakuwa ni bora zaidi, na kuna nyingine kwa wanawake zitakuwa bora zaidi, na kuna nyingine wanaweza kushirikiana kama swala la masuala ya walimu wanashirikiana, lakini kwa pengine elimu inahusiana na kuzalisha watu, basi ni vizuri kuwapa elimu ile wanawake.
Kushirikiana, kipaumbele wanawake,
Elimu pengine inahusiana na masuala pengine ya migodi, lakini suala la elimu kwa ujumla, na hakuna maanake anayopewa elimu ikawa elimu zote kapewa. Hata hao wanaume kuna wengine watakwenda kwenye sekta hii na wengine itakuwa rahisi kufanya hivi. Cha muhimu ni kwamba Uislamu hauwabagui wanawake na wanaume katika kuwapa elimu.
elimu.
Na taban katika jamii yetu swala hili limekuwa ni limezoeleka. Katika jamii yetu alhamdulillah watu wote wanasomeshwa. Ni nadira kumsikia mtu pengine kawatenga vijana wake kwamba wasisome kwa ajili ya jinsia zao. Hilo alhamdulillah linaendelea na serikali yetu na viongozi na jamii, ili swala wanalisimamia katika haki ya elimu bila kuzingatia jinsia. Naam.
Haya, asante. Tumeanza kwa kuiangalia ngazi ya mwanzo ambao ni wajibu wa familia. Sasa shekhe, baada ya kuangalia ngazi hii ya familia, wajibu tumeangalia wazazi, walezi, kuwaandaa watoto, kuwatayarisha kwa kuwapatia vifaa, kuwawekea mazingira mazuri nyumbani pale, ili masomo yao yawe mepesi kuyatafuta, yani elimu kuitafuta kwa wepesi zaidi.
Naam.
Ngazi nyingine ni ipi, shekhe?
Ngazi nyingine ni walimu. Katika tukizungumza wajibu wa jamii katika elimu, walimu ni watu muhimu sana katika sekta hii ya elimu. Na mwalimu anaitwa mwalimu kwa sababu yeye amepewa jukumu la kuwafundisha watu mambo ya kheri yatakayowafundisha, yatakayowafaa katika maisha yao ya dunia na akhira. Na mwalimu wa mwanzo alikuwa ni Jibril alayhi salam, kama tulivyokuwa tumeona katika kipindi kilichopita, ambaye ndio malaika bora kabisa na ndiyo aliyekuwa ametumwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kumfundisha.
Alayhi salam, tumeona sallallahu alaihi wasallam
Na tukasema inaonesha kwamba huyu mwalimu ni vizuri yeye mwenyewe awe qualified, awe ana ujuzi, ana sifa ya kuweza kukisimamia na kukifundisha kile ambacho anakifundishwa kwa umahiri.
awe ana sifa
Kwa hivyo mwalimu ni mtu muhimu sana, na huyu mwalimu ndiyo kigezo katika sekta ya elimu.
ya elimu
Yeye ndo anayokabidhiwa hawa vijana au hawa wanafunzi. Kwa hivyo yeye anatakiwa kwanza awe na sifa ya kitaaluma, lakini vile vile anatakiwa awe na sifa ya kitabia, ni quality. Na ndio maana ikitokea wakati mwingine mapungufu katika jamii, kuna watu wengi, lakini ikiwa imeshuka kwa mwalimu, linakuwa ule mshangao wa watu unakuwa ni mkubwa zaidi, kwa sababu nafasi ya mwalimu katika jamii ni kubwa, ni mtengenezaji, sio muharibifu.
ni mkubwa zaidi, ni mtengenezaji,
Ushafahamu? Kwa hivyo ni wajibu wa walimu kuelewa hii nafasi yao kwanza, wale wote, na mtu asende katika sekta ya walimu au asiingie katika kufundishaji kwa madrasa wapi, kwa hana kazi tu.
isiyo kwamba amekosa kazi nyingine ndo ana
Ajue hii ni kazi muhimu sana katika kuwafundisha, katika kuliokoa jamii, kuitengeza jamii na kuipeleka katika maendeleo. Na jamii yoyote ili ionekane maendeleo yake, basi inapimwa katika sekta yake ya elimu. Na ukizungumza sekta ya walimu, kwanza tunaona walimu, halafu na jinsi wanavyoweza kutoa ile elimu yao na kuathiri na kusaidia jamii katika maendeleo yao kwa ujumla. Kwa hivyo walimu ni juu yao kulisimamia jambo hili la elimu, na tunashukuru kwamba hata katika serikali, hii serikali yetu, serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali nyingi duniani wanalijua hili na wanatoa kipaumbele katika walimu kuboresha maslahi yao, walimu kuwajengea mazingira mazuri na vyovyote itakavyokuwa. Lakini mwalimu kile anachokifanya malipo yake yanakuwa ni madogo kuliko anachopewa, lakini kazi yenyewe ni kazi ya wito, japo wengine wanakuwa hawalipendi hili neno, lakini ukweli hii ni kazi ambayo ina hata ukilipwa nini Kwa sababu mtu anatoka kwao hajui kitu. Wewe kama mzee utakaa na wanao tu wadurusu masomo pale pale, unaweza kukata tamaa kama wewe hujawa sekta ya elimu. Lakini mwalimu yeye anakaa nao kutwa nzima tangu asubuhi mpaka jioni, na ni juu ya mwalimu kufuata zile taratibu za elimu, kwanza kujielimisha, vile vile kufuata wakati, vile kutokuwa mbabaishaji katika masuala ya, kwa sababu jukumu lake, masulia yake ni kuwafundisha vijana yale mambo ambayo yatawapa manufaa katika maisha yao, ikiwa ya kidunia au ya kiakhira. Taam.
Mpenzi mtazamaji wa EZTV, tunaendelea kipindi chetu leo ni wajibu wa jamii katika suala zima la elimu. Tumeanza kuigusia familia ama mzazi ama mlezi ambaye yeye ndo ngazi ya mwanzo katika kumtayarisha mtoto kwenye kusoma, lakini baadaye tumeangalia ngazi ya pili, mtoto ametoka sasa nyumbani amekwenda kwa mwalimu katika kupewa hii elimu. Na shekhe ametaja kwamba sifa ya kwanza kabisa ya mwalimu, yeye mwenyewe awe anayo hiyo elimu, awe na ujuzi manake wa kumpa huyo mwanafunzi, na ujuzi uwe ujuzi sahihi, si ujuzi wowote tu, kwa sababu wapo walimu ambao wana ujuzi ambao inawezekana wakati mwingine ikawa sio sahihi sana kuwapa wanafunzi.
Na taaluma anakwenda kuifundisha kulingana na fani.
Akisha kupewa mwanafunzi ikawa ni sababu ya kupotea pengine kwa mwanafunzi yule, hasa katika pengine masuala ya dini manake.
Naam.
Lakini nyingine akazungumza kwamba ni tabia njema, mwalimu lazima awe na tabia njema, kwa sababu wanasema Waarabu na pengine katika dini pia, alilmu bila amal inakuwa haina manufaa manake.
Quality.
Huyu amesoma, ionekane athari yake ya elimu katika maisha yake na tabia yake, kwamba kweli huyu mtu aonekane amesoma. Na ametaja pia umuhimu mwingine wa elimu kwamba hii ni source, mwalimu ni source ya ile elimu yenyewe. Lakini shekhe, kuna sahaba mmoja nakumbuka, radhiallahu anhu, nakumbuka ni Saidna Ali huyu, aliwahi kusema man allamani harfan min kitabillah fahuwa abun li, yani yule ambaye atanifundisha herufi moja tu au jambo moja tu kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi huyo tayari ameshakuwa baba yangu.
Radhiallahu anhu.
Kuonesha ule nafasi ya mwalimu kwamba si mwalimu tu, lakini anakuwa mlezi, anakuwa baba na hivyo. Shekhe, hebu ili kidogo tu kama kuna chochote hapo tuongezee ili tuende sehemu nyingine.
Naam.
Nafasi ya huyu mwalimu si kwamba anasomesha tu akawa yeye ni mwalimu tu, lakini anakuwa ni zaidi manake ya ile mwalimu, akawa mzazi ama hivi na vitu kama hivyo
Tumezungumza katika suala la mwalimu mojawapo kuwa ni kigezo katika jamii, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
ambayo ameshushiwa elimu, ameshushiwa kitabu, yuallimu nnasa khaira, na pamoja na hayo lakini ilitutaka Qurani tuwe kigezo chetu ni yeye. Laqad kana lakum fi rasulillahi.
Uswatun hasana.
Kwa hivyo yeye kawa ndio kigezo, kwa maana hiyo kwamba mwalimu pamoja na kusomesha, lakini ajulikane, ajijue kwamba yeye ni kigezo, ni mtu anayeigwa. Na ndio maana mwalimu akiwa ana tabia iliyokuwa hairidhishi, anaathiri sana wale ambao anawafundisha.
Kwa lugha ya sasa hivi unaweza kusema mwalimu kioo cha jamii.
Kioo cha jamii, ushafahamu. Kwa hivyo mwalimu prosesi yake si kusomesha tu, lakini mwalimu ana zaidi ya kusomesha, mwalimu ana ulezi. Kwa hivyo lazima awaongoze vijana mbali ya ile taaluma anaowapa katika maadili mema, lakini si kuwaongoza tu, yeye mwenyewe anatakiwa kuwa ni mfano katika kulisimamia lile ambalo analisema. Na ile kauli ya Saidna Ali radhiallahu anhu au karamallahu wajha ilikuwa inaashiria huko huko kwamba kazi ya mwalimu inakuwa ni kubwa na haina malipo isipokuwa ni kumheshimu. Naam.
Haya, asante mpenzi mtazamaji wa EZTV, nikukumbushe tena kwamba kipindi hewani ni wajibu wa elimu. Mada yetu ya leo ni wajibu wa elimu Katika jamii ya, wajibu wa jamii katika swala zima la elimu. Jamii ina wajibu gani katika swala zima la elimu? Kuna wazazi, kuna walimu, kuna na wengineo na wanajamii.
Wanajamii sasa.
Sasa twende katika kipengele kinachofuata, Shekhe Abdu. Tushaigusa familia, walezi na wazazi kwa ujumla, tumewagusa walimu. Mtoto ameshatoka nyumbani sasa ameshafika skuli. Haya, kuna na nani mwingine ambaye ana wajibu katika kuhakikisha hili swala la elimu linakwenda vizuri?
Na tulizungumza mwanzo, asante sana, kwamba sekta ya elimu inamhusu kila mtu katika jamii, kwa sababu ndiyo sekta mama katika kuendesha maisha, kumtengeneza taifa, akhlaki, kikazi na mengineyo.
Kila mtu.
Ushafahamu eh? Kwa hivyo sekta hii vile vile inawahusu wanajamii. Sasa huyu mzazi, mlezi, mwalimu, wote wamo katika jamii. Sasa kabla kufika kule skuli, hapa katikati, au kufika chuoni, kufika madrasa, kufika chuo kikuu, hapa katikati mwanafunzi inabidi anapita pahali, lakini hiyo ni jamii. Skuli zetu au vyuo vyetu au havina sehemu za kulaza watu wengi, vingi kati ya hivyo.
Ni vya kwenda na kurudi,
Kwa hivyo ni ya kwenda na kurudi. Kwa hivyo wanajamii kwanza wahakikishe kwamba hii sekta ya elimu inatuhusu sote. Kwa hivyo kila pahali ambapo mtu anatakiwa atoe msaada. Kuna wanafunzi wengine wanasafiri sehemu mbalimbali. Kwa hivyo kama mwanafunzi unatakiwa kuwapa support, kuwapa msaada.
msaada.
Na sio walimu, sio wanafunzi, na hata walimu, kwa sababu nao wanaongoza. Na ndio maana utakuta katika baadhi ya nchi nyingine duniani walimu wana privilege maalum. Nafikiri hata Tanganyika, Tanzania bara hapo ndugu zetu, kwamba wana privilege maalum katika usafiri ili kurahisisha zile process. Hata wanafunzi nao vile vile wanatengewa wakati mwingine usafiri maalum. Kwa hivyo wanajamii, hii ni sekta ya usafiri tu, lakini katika hii miundombinu ambayo inasaidia katika sekta ya elimu, tumeona kule kuna sadaka tujaria katika Uislamu. Kwa hivyo ni wajibu wa wanajamii kuangalia yale mapungufu ambayo wao wanaweza kuyakamilisha ili ile process ya elimu iendelee mbele, kwa sababu inawezekana katika eneo letu hatuna madrasa, hatuna chuo, hatuna skuli. Ni wajibu wa wanajamii kushauriana na kukaa pamoja, kusaidiana labda na viongozi wa maeneo yao, ili kupata njia za kutatua matatizo, na hii inakuwa ni sehemu ya sadaka yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha mata ibnu adam amaluhu illa
Inqata amaluhu illa min thalath,
wahiya madha sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea.
sadaqatun jariya
Ametoa kitu kwa ajili ya kuinufaisha jamii kwa walwaladu as-salih yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye atamuombea.
au waladun salih yad'u lahu.
Na huyu mtoto mwema, ili awe mtoto mwema ni lazima aathirike kwenye elimu. Mtoto anayekula unga, mtoto anayevuta bangi, mtoto huyu hatakuombea, bali ataomba ufe hasa avuruge ile mali.
Mtihani ili apate mali, kwa sababu unamzuia, akija ndakuchukua hichi, unamzuia.
Kwa hivyo huyu mtoto mwema anaosema Mtume anarudi kule kule katika kuelimishwa na kupata elimu bora. Na hii elimu bora jamii nayo isaidie katika kupata hii elimu bora. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kamalizia katika ile hadithi
Au ilmun yuntafau bih,
au ilmun yuntafa'u bih, au elimu ambayo itakuwa na manufaa. Ndio yale yale tunarejea pale pale. Elimu ili iwe na manufaa, pawe na mwalimu bora mzuri, pawe na mazingira mazuri.
nzuri
Ushafahamu? Kwa hivyo ni wajibu wa wanajamii, sio kwamba wanasaidia tu, bali ni wajibu kuweka mazingira mazuri katika eneo lao, kuhakikisha elimu wa vijana wao wanapata elimu. Na elimu hii hatutenganishi, ikiwa elimu ya mazingira, sasa elimu dunia inaita elimu ya mazingira, elimu ya kupata chajio, na elimu ya akhira ambayo itamkuza mtu katika kumjua Mola wake na hatimaye kutokuwa mzigo katika jamii yake, kama wale vijana ambao wako nje ya maadili.
yake.
Naam.
Na mpenzi mtazamaji, kipengele cha tatu shekhe amekigusia ni jamii. Jamii ni kila mtu ambaye anaishi kwenye jamii yetu. Jamii inawezekana ikawa hana mtoto ambaye anasoma ama watoto wake wote tayari wamemaliza kusoma, lakini bado anayo nafasi ya kusaidia swala la elimu.
Na kuna hadithi ambayo tumeambiwa hapa ambayo ukizungumza ambayo inahusiana na mwalimu moja kwa moja kwamba mtu ambaye amefariki kuna vitu vinaweza vikawa vinamsaidia wakati yeye tayari amefariki. Vimetajwa vitu vitatu. Kwanza ni sadaka yenye kuendelea. Katika vitu ambavyo sadaka yenye kuendelea, elimu pengine nayo inaingia moja kwa moja, kwa sababu elimu amepewa huyu, amemrithisha huyu, juzi ukaenda kwa mwingine, ni tayari ni sadaka ile.
Saidia katika elimu, umejenga majengo, umesaidia.
Kwa hivyo mwalimu inawezekana akiwa anasomesha, atapoondoka ameacha wanafunzi ambao wanaendelesha, ikawa tayari ni sadaka jaria.
Naam. Au majengo, mtu amesaidia katika kuimarisha majengo ya kupata elimu.
Au majengo, au waladun salihu yad'u lahu, au mtoto mwema.
Naam.
Na mtoto shekhe amefafanua, si lazima alokuwa yule amezaliwa na yule mzazi, inawezekana ni mwanafunzi akamkumbuka mwalimu wake, tayari ni mtoto mwema. Na hadithi kule ya Saidina Ali ambaye yeye alisema yule ambaye amemfundisha herufi tu kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi tayari huyo yeye anamchukulia kama ni babake mzazi.
Alayhi salam. Naam.
Maanake zile haki zote ambazo anazo babake na yeye tayari amestahiki huyu kuwa na haki yake.
Naam.
Ukiacha mwisho ambayo imegusiwa ni au ilmun yutafau bih, ambayo imeenda imegonga moja kwa moja elimu ambayo yenye manufaa.
Nirudi kule sekta ya elimu ina manufaa.
Kwa hivyo wewe mwalimu ambaye unafanya hiyo kazi, jua kwamba unafanya kazi kubwa sana, si tu kwamba inathaminiwa hapa ulimwenguni, lakini thamani yake ni kubwa sana na faida yake utaenda kuiona huko mbele ya akhera.
Taban. Naam.
Tuendelee shekhe hapa katika kipengele kinachofuata. Tushamgusa mzazi ama mlezi, tushamgusa mwalimu, lakini pia tayari jamii tumeshaigusa. Nani mwingine amebakia katika swala hili la elimu?
Naam, asante sana mwenyekiti kwa swala hili. Ukweli anayefuatia hasa ambaye ndo mlengwa katika hizi huduma zote na process ya elimu ni mwanafunzi. Na wanafunzi lazima waelewe kwamba katika jamii hii nafasi yao ni kusoma, ni kujifunza. Na wanafunzi wako sekta mbalimbali, kuna wadogo na wakubwa, kwa sababu kuna tatizo wengine sasa hivi wamo katika process ya kusoma, lakini wanajiingiza kwenye ajira zisizokuwa rasmi, lakini wakati wao unakuwa bado. Tuelewe kwamba tumesema kullukum rai wa kullukum mas'ulun. Kwa hivyo mwanafunzi nafasi yake ni kujifunza, na huku kujifunza hakutakiwi kuchanganyishwe na mambo mengi, kwa sababu kusoma ni kazi ambayo inataka utulivu.
Arraiyati
Na kama tulivyosema, kusoma vile vile kuna gharama, japo mwanafunzi atakuwa hatoi moja kwa moja, lakini jamii kuanzia wazee, wazazi, jamii, serikali, zote zinagharamika katika process ya kusoma.
kusoma.
Ushafahamu eh? Kwa hivyo ni juu ya wale wanafunzi kuonesha fadhila, kujitahidi katika kujifunza, kufuata taratibu za masomo, kwenda skuli kwa wakati, kudurusu masomo yao, kutokujishirikisha na masuala ambayo yanakwenda kinyume na masomo yao kwa wakati huu. Ushafahamu? Wakitokuwa kama hawatofanya hivyo, maanake watakuwa wanakwenda kinyume na jukumu lao, na kama wao wanafunzi watakuwa ni watu wazima, basi watakuwa wanapata madhambi, kwa sababu masuhulia yao ni kujifunza ili kuja kusaidia jamii na wao wawe watu bora watakaosaidia taifa kwa ujumla. Kwa hivyo mtu kama kapangwa, watu wanagharimika, akasome, anakimbia kusoma, anakwenda kujishughulisha na mambo mengine, hilo litakuwa ni kosa. Na ndio maana wakati mwingine tunaona kwamba serikali au wanajamii wanajaribu kuendesha operation labda kuhakikisha wale wanafunzi watoro, wale wanafunzi wavivu, kwamba wanawachukulia hatua na wengine wanawarudisha katika sekta maskulini.
Maskulini
Hii yote ni kuonesha kwamba ile jamii inajua jukumu lake, kwa sababu ukitaka kumsaidia mtu umsaidie katika elimu.
lake.
Kama una mwanao unampenda hasa, msaidie katika elimu, kwa sababu hii elimu ndiyo inomtofautisha hatimaye kati yake na yule mnyama. Tayib.
Haya, mpenzi mtazamaji wa EZTV, nafasi nyingine ambayo shekhe ameizungumza ni nafasi ya mwanafunzi. Mwanafunzi ana wajibu na yeye wa kuhakikisha Kwamba anashiriki kikamilifu katika suala la elimu. Haiwezekani elimu ikapatikana kama mwanafunzi atakuwa hashughulikii masomo yake, anatoka anaenda skuli alafu anaishia nje, haingii darasani, anakaa nje, anarusha mawe, pengine wale waliomo darasani wasiweze kusoma, ama anaingia darasani lakini haandiki, anakuja mwalimu anatoa kazi waandike, hafanyi.
Au madrasa au vyuoni,
Hii maanake bado hajashughulikia masomo, ama kazi yake yeye ni kushughulika na simu yake ya mkononi.
ana chati,
Tunafahamu kwamba simu haziruhusiwi kwa wanafunzi, lakini wapo wanafunzi ambao kwa umri wao wengine wanazitumia simu.
wengine vyuoni.
Sasa isiwe yeye muda wake wote ni kushughulika na simu tu, inakuwa bado hajatekeleza wajibu wake. Na pia huyu mwanafunzi shekhe amezungumza hapa, akumbuke kwamba kusoma kwake yeye ni fardhi, ni wajibu kwa wakati ule.
Ni wajibu kwa wakati ule,
Kwa hivyo akiacha kusoma, manake anaacha kutekeleza wajibu wake.
wajibu wake, kana kama kishakuwa baligh atapata madhambi.
Lakini isitoshe pia amezungumzia kuhusiana na kuthamini nguvu za wazazi.
Naam.
Inawezekana amepelekwa skuli ya gharama kubwa, mzazi anagharimika, au hata isiwe ya gharama, mzazi bado anagharamika.
Na wanajamii. Hata
Anagharamika kwenye madaftari, kwenye sare zake za skuli, kwenye viatu, kwenye kumlisha, kwenye matibabu. Yeye anachotakiwa ni kusoma tu. Kwa hivyo gharama bado zitafanya, zitakuwepo tu. Bado kuthamini hizi gharama, manake mwanafunzi atekeleze wajibu wake vizuri, ili aoneshe fadhila kwa mzazi wake kwamba ulinipa hichi na hichi na hichi ili nisome, na haya ndiyo matokeo ambayo nimeyaleta kwa kuthamini juhudi zake.
Naam.
Lakini kwa wazazi pia ni nukta muhimu ambayo inapaswa waizingatie. Hakuna urithi bora wa kumwachia mtoto zaidi ya elimu. Shekhe nalo pia hili ameligusia.
Naam.
Vyote ambavyo utamwachia vitamalizika, lakini ukimwachia elimu, elimu haimaliziki, na kila siku thamani yake inaongezeka.
Itamsaidia.
Na kitu kizuri au kitu kibaya kuhusiana na elimu, alokuwa na elimu akiondoka anaondoka na elimu yake, haibakishi au akasema sasa hivi tayari imeisha kwa mzee, basi elimu yangu hii nakupa mwanangu itumie wewe.
Ni elimu yake. Naam, taban. Naam.
Manake ulichojifunza wakati uko kijana una nguvu zako, hicho kitakusaidia wewe mwenyewe, na usitegemee chengine chochote, kwani vyote vinamalizika. Shekhe, kuna nafasi labda ya ambao wanasimamia haya masuala yote, ambayo watakuwa wanamsimamia mwalimu, wanamsimamia mwanafunzi, wanasimamia jamii, kwa maana katika nchi zetu kuna wizara, kuna serikali, nazo zinatumia gharama pia, na pengine ndo zinalipa hawa walimu ambao wameajiriwa.
Naam. Naam.
Zina nafasi gani au wajibu gani katika kuinua hili swala la elimu?
Naam. Wajibu mwingine, ndugu mwenyekiti, sasa unaelekea katika serikali, na ukizungumza serikali unazungumza wizara ambayo imepewa masul au usimamizi wa swala la kielimu.
La elimu.
Lakini kabla ya kuzungumza hilo, nataka niwatanabahishe baadhi ya wanafunzi ambao wanasoma skuli zile zilizokuwa za serikali, wakidhani kwamba zile wale wanaosoma skuli za pesa ndio wanaotumia gharama, lakini hawa huku serikali hawatumii gharama. Ukweli serikali inagharamika sana katika swala la elimu sana kuliko hizo skuli za private, kwa sababu hata malipo wanaolipa wanafunzi, kundi kubwa la wafanyakazi ni walimu, na taban lazima watakuwa elimu, kwa sababu kama tulivyosema sekta ya elimu imeenea kila pahali, kila nyumba, mpaka ngazi ya nani.
La elimu la binafsi ni walimu, kuanzia maandalizi, msingi, sekondari mpaka chuo kikuu.
Kwa hivyo wasije wakadhani wale wanafunzi ambao hawako katika skuli za private kwamba zile kule hakuna gharama. Ukweli gharama inayotumika kule ni kubwa sana, na alhamdulillah kwa viongozi wetu wanajitahidi katika swala la yanajengwa maskuli. Ukiyatizama sasa hivi maskuli ya ghorofa, alhamdulillah, ukijenga hata madrasa zimekuwa kwa hivyo alafu ile sekta ya walimu ndio inao wafanyakazi wengi, kwa hivyo ni sekta inayotumia gharama zaidi katika nchi yetu, na hii yote ni kuonesha kwamba wale viongozi wanawajibika katika kuisimamia elimu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kwa hivyo vijana wasije wakadhani kwamba kwa kuwa hawako katika skuli au zile madrasa au vile vyuo vilivyokuwa havisimamiwi na serikali kwamba wao kule ndo kunakotumia gharama na huku ndo kunakokuwa hakuna gharama. Si kweli, gharama zinatumika na ni wajibu wa mwanafunzi kuangalia kile alichokuwa anatakiwa afanye. Lakini sekta ya elimu gharama ziko pahali popote. Ukisikia elimu bure, si kwamba huku kuna watu wanalipwa mishahara, Kuna vifaa vinaletwa, kuna majengo yamejengwa. Kajenga nani?
Serikali,
Serikali. Na serikali ni jamii, watu wanalipa kodi, kodi zile zinatumika katika kuendeleza nchi.
nchi,
Ushafahamu? Na ile sekta ya nyingine inakuwa ni kisaidizi katika kuendeleza hiyo process ya elimu. Taban nayo inasaidia, walillahi alhamdu. Sasa mwenye jukumu zaidi anakayebaki katika wajibu wa jamii katika elimu tunampata ni serikali. Na tukizungumza serikali kwa hapa kwetu tunazungumza Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, kwa sababu wao ndio wasimamizi wakuu wa swala la kutoa elimu katika nchi yetu. Na tukiona kwa upande wa serikali kama tulivyosema, tunakuta kwamba hata hii wizara tunakuta pengine ndio inayotumia bajeti zaidi na ndio inayowafanya kazi wengi, na vile vile ndio ino process kubwa iliyoenea kila pahali.
wengi,
Kila pahali kuna maskuli, kila pahali kuna, hata tukienda pengine katika visiwa, tukienda kwenye sehemu mashamba pote utamkuta mwalimu. Unaweza kuwa wafanyakazi wengine wa sekta nyingine usiwakute, lakini mwalimu utamkuta. Lakini mwalimu yule anasimamiwa na nani?
kila sehemu
Anasimamiwa na jamii. Na nilijaribu kupitia miongozo mbalimbali, hata nikakuta kuna sera ya elimu ya mwaka 2016 katika Wizara ya Elimu ambayo inatangaza elimu bure kwa wote kuanzia primary au maandalizi mpaka sekondari. Na hili linabainisha kwamba ile dhamira kwamba watu jukumu katika jamii yetu, wanajamii, wana serikali, viongozi wanathamini hili jambo la elimu. Kwa hivyo ni juu ya wanajamii wale wote tuliowazungumza kusupport Wizara ya Elimu, kusupport pengine the sectors zinazosimamia elimu. Hata sisi madrasa katika idara ya Mufti tunazisimamia, na sasa hivi kuna madrasa kubwa Zanzibar, kubwa kabisa, huwezi kuamini, zinakwenda kwa mpangilio wa kitaaluma. Na ndio maana sasa tunatoa mafunzo kwa walimu wa madrasa, tunawakusanya ili kuwapa taaluma zinazohusiana na usomeshaji na taratibu za ufundishaji, ili kuondoa ule umazoea wa kizamani tu kuwasomesha watoto katika zile taratibu za kizamani.
wa madrasa, usomeshaji katika madrasa,
Kwa hivyo ni juu ya jamii sasa, kuanzia walezi, walimu, kuanzia wazazi, wanafunzi, kusaidiana na serikali katika kuendeleza sekta ya elimu. Haipendezi kwa mwanafunzi pengine kuharibu vifaa. Ushafahamu, kuna wanafunzi wengine wako katika sekta za elimu wanaharibu vifaa, au pengine wale watendaji wengine wanavichukua vifaa wanavitumia kwa matumizi yasiyostahiki, au pengine hawatumii wakati vizuri, kwa sababu kama mwalimu una dhamana ya kuwafundisha wanafunzi, mwanafunzi una dhamana ya kuchukua ile taaluma, lakini ina wakati. Kwa hivyo ukiwa mwalimu hutakuja darasani kwa wakati, maana hufanyi haki yako. Ikiwa mwanafunzi na wewe hutokuja, umetoroka, tunarudi kule kule, utakuwa hufanyi haki yako.
wajibu wako,
Na lengo lile lililowekwa na jamii likisimamiwa na Wizara ya Elimu na serikali kwa ujumla, kuwaelimisha watu ili waje kuwa na msaada katika jamii, itakuwa halifikiwi. Tutakuwa tunakuwa hatuna watu bora ambao watakuja kusaidia jamii yetu. Kwa hivyo kuiba wakati katika kazi kama mwalimu husaidii wizara wala husaidii serikali. Kutokwenda mwanafunzi kujifunza, kutokusaidia wewe mwanajamii sekta ya elimu katika nyanja tofauti, kama tulivyosema vile mwanzo, nafasi za jamii iko, basi utakuwa husaidii ile wizara wala husaidii ile serikali yako. Na taban litakalotokea mwisho wake, tutakuwa tuna watu ambao watakuwa hawana quality katika masuala ya taaluma na akhlaki, kwa sababu elimu kama tulivyosema inakwenda na mambo mawili, inakwenda na ile taaluma yenyewe, lakini inakwenda na ulezi.
malezi
Hata watu wakiwa vyuo vikuu, hili wale walimu wa ili walitambue. Usiwaone kwamba wale vijana ni watu wazima, lakini bado hawana experience ya maisha.
ya maisha.
Unatakiwa kuwapa elimu na kuwaongoza, na hivi ndio alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsifu katika surati Aljumaa, walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim.
Wayuzakihi wayuallimuhum kitaba wal hikma.
Yeye ndo aliompeleka mjumbe wake katika yatlu alaihim ayatihi, akiwasomea aya zake.
Aya zake
Alafu angalia wayuallimuhum madha yatlu wa yuallim, kwa sababu kusomesha na kuambia watu kitu ni kitu tofauti. Kusomesha asili yake ni kuitoa knowledge kumpa mtu mwingine, kufanya taratibu mpaka ile knowledge, ile taaluma uliokuwa nayo ikamfikia.
mwingine kuhamisha maarifa kutoka.
Na hii kunahitaji technique maalum kulingana na tofauti za maumbile ya wale unaowasomesha. Kwa hivyo yatlu alaihim ayatihi wayuzaki wayuallimuhumul kitaba, na akiwafundisha vile vile, wayuzakihim, na akiwatakasa. Inaonyesha hapa kuna process nyingine ya ziada aliyokuwa na anawafanyia, na ndio maana maswahaba wakawa ni watu wa quality. Kwa hivyo mwalimu ana jukumu hilo, kuelewa kwamba si kuwasomesha tu wale unaowasomesha, lakini vile vile kuhakikisha kwamba unawatengeza kuwa ni watu wa quality ambao wataweza kumudu mazingira yao na kufanikiwa katika maisha yao ya dunia na hatimaye akhira, na wawe ni msaada baadaye katika jamii. Naam.
Haya, mpenzi mtazamaji, nukta ya mwisho shekhe ambayo amezungumzia hapa inahusiana na wajibu ambayo inafanya serikali kupitia wizara na serikali kuu katika kuhakikisha suala la elimu linasonga mbele na linafanikiwa katika jamii na nchi yetu kwa ujumla. Amesema kwamba serikali ndiyo ambayo inafanya mambo mengi kama si yote. Sawa. Serikali ndio ambayo inajenga majengo, serikali ndio ambayo inaajiri walimu wa asilimia nyingi ambao wanasomesha hapa katika skuli za serikali, maanake wote wameajiriwa na serikali na mishahara yao wote maanake wanalipwa na serikali.
Naam.
Kwa hivyo ile
Na hizo ni kodi za jamii.
dhana ya kwamba elimu bure ni bure kwa mwanafunzi katika kuisoma, lakini si bure kwa maana elimu haina gharama.
Funzi tu kwamba
Elimu ina gharama na inatumia fedha nyingi.
nyingi za jamii. Naam.
Maskuli sasa hivi tunaona kila mkoa, kila wilaya skuli zinajengwa za ghorofa tena nzuri na zinapendeza.
Naam, alhamdulillah.
Kwa hivyo ni wajibu basi wale ambao wanasimamia hizi skuli kuzitunza, kwa sababu hizi ni fedha za serikali, ni fedha za wananchi, ni fedha za umma.
Jamii.
Wote hawa inabidi sasa kuzitunza ili sasa zidumu na hii faida iwafikie wengi zaidi, kizazi na kizazi.
Naam. Naam.
Si vyema hizi skuli baada ya mwaka au miaka miwili kuja kuziona kuwa labda maji yanamwagika sehemu ama vyoo havikuendeki tena. Hilo ni jengine katika kuhakikisha hizi mali ambazo zinatumika, fedha ambazo zinatumika zinalindwa. Lakini pia serikali inagawa madaftari, inagawa vitabu, inagawa na vifaa vingine vya maabara.
Vifaa.
Kila skuli ambayo inajengwa unakuta vifaa hivi vinakuwepo na vinapatikana. Kwa hivyo ni wajibu pia wa walimu ambao wanasimamia pamoja na wanafunzi wenyewe kuhakikisha wanavitunza hivi vifaa ili vidumu.
Naam.
Na ametaja pia sera ya elimu ya mwaka 2016 ambayo imesisitiza katika suala hilo la elimu na uchangiaji pengine na elimu bure pia kwa wote.
Bure kwa elimu bure kwa wote. Naam.
Ni dhana ile ile ya kuhakikisha kwamba serikali na jamii kwa ujumla inasaidiwa katika kuhakikisha elimu inawafikia watu wote.
Naam.
Mwisho pia shekhe amezungumzia kuhusiana na mashirikiano. Haya yote yanafanyika. Sasa jamii inabidi iunge mkono haya mambo kwa kushirikiana vyema. Mwanafunzi mwenyewe aunge mkono haya kwa kushirikiana vyema kwa kusoma pamoja na jamii kwa ujumla na wazazi. Inapohitajika labda wanapoitwa wazazi katika vikao vya skuli waende kwa kusikiliza, kwa sababu haya ndio ambayo yanaleta maendeleo ya mwanafunzi.
Naam.
Labda tumalizie shekhe kwa kutoa wito. Leo tumezungumzia kuhusiana na wajibu wa kila mmoja, tumeona.
Jamii katika elimu.
Je, kuna wito gani ambao unatoa ili kuhakikisha kwamba kila mtu anafanikiwa katika kuipata ile elimu ambayo imekusudiwa?
Naam. Asante sana. Wito wangu kwa jamii ni wito ule ule unaohusiana na mwongozo katika dini yetu, kwa sababu sisi kama nchi au kama jamii tuhakikishe kwamba vijana wetu wanapata taaluma zitakazokuwarithisha na kuwa wao ni raia wema, na wana jamii tunatakiwa hasa kama sisi Waislamu basi tusaidiane. Mwenyezi Mungu anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwani.
Wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan.
Hii ni kuhakikisha, na hii ni fi'lul amri, Kwamba saidianeni katika yale masuala ambayo yatakupelekeni katika mambo mema na masuala ya kumcha Mwenyezi Mungu, na wala msisaidiane katika masuala ambayo ya kuvunja sheria na ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Na kama tulivyoona kwamba sekta muhimu kabisa ambayo inahitaji mashirikiano ya pamoja kama tulivyoona ya kijamii ni sekta ya elimu. Kwa hivyo ni juu ya wanajamii kushirikiana na tuondoshe zile tofauti ndogo ndogo, lakini sekta ya elimu au masuala ya elimu yanatakiwa sote tushirikiane ili kuhakikisha kwamba vijana wanapata elimu iliyo bora ya kumjua Mola wao na vile vile kuisaidia jamii yao kwa kusoma fani mbalimbali ambazo zitasaidia katika kuendeleza maisha yao, kwa sababu licha kama halikufanyika hilo, basi tutakuwa hatukuifanyia haki wala hatutakuwa hatutasaidiana kama tulivyoamrishwa katika masuala mema na ya kumcha Mwenyezi Mungu. Naam.
Asante mpenzi mtazamaji wa EZTV na wewe msikilizaji pia wa redio yetu ya Elimu FM. Na hadi hapa ndiyo tunafikia mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Studioni tulikuwa na Shekhe Abdu Simba Hamisi, yeye ni mkuu wa divisheni ya utafiti ya utatuzi wa migogoro, mkuu wa divisheni ya utatuzi wa migogoro katika idara ya fatwa kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar.
Tatuzi ya idara.
Mimi ninaitwa Makame Salim Ali, ni kushukuru tena na endelea kuangalia vipindi vyetu vinavyofuata, na shukurani za pekee kwa shekhe wetu hapa kwa kuendelea kuwa nasi katika kutengeneza vipindi hivi.
Jazakallah khair.
Asante na nakutakia utazamaji mwema wa EZTV. Usiondoke hapo ulipo, kuna kipindi chingine kizuri kinafuata. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waidhika, funguka, elimika.
Kupitia Jabal Hira.
Jabal Hira, ufunuo wa elimu.